Riziki Tower. Tunatafuta mwekezaji atakayepanga kwenye jengo letu kwa muda usiopungua miaka 3. Jengo lipo katika mandhari nzuri katikati ya mji wa Morogoro. Mwekezaji naye atapata fursa ya haki ya kupangisha vyumba na venue zote za jengo hili kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibiashara kama vile ofisi za utalii, ofisi za taasisi za kifedha, angels, hotels, apartments na nyinginezo kibao. Mwekezaji atakayebahatika kupanga katika jengo letu, mbali na faida ya kulifanyia biashara jengo hili, pia atapata ofa ya punguzo ya kodi. Ndiyo, akipanga kwa muda wa miaka 3 atapata ofa ya miezi 3 bure. Miaka 5 atapata ofa ya miezi 6 bure. Na kubwa zaidi, gharama zetu ni nafuu zaidi na zinazungumzika kwa mwekezaji yeyote ndani na nje atakayetaka kufanya biashara nasi. Tunapatikana mtaa wa Sultan katikati ya mji wa Morogoro, au wasiliana nasi kwa WhatsApp namba au email. Karibu Riziki Tower. Unachukua jengo nawe unapangisha jengo.
Japan inakabiliwa na wimbi la wahalifu wazee, ambapo uhalifu unaotekelezwa na watu walio na zaidi ya umri wa miaka 65 umekuwa ukiongezeka kwa takriban miaka 20 sasa. Mjini Hiroshima kwa wahalifu wanaoachiliwa kutoka jela na kurudi kwenye jamii. Toshio Takata ni mmoja wao mwenye umri wa miaka 69. Anasema kuwa alivunja sheria ili aende jela kwa sababu ya umaskini. Alitaka kwenda mahali ambapo ataishi bila malipo hata kama ni jela. Nilifikiri umri wa pension na baadaye nikaishiwa na fedha. Hivyo basi nilidhania kwamba pengine nitaishi bila kulipa chochote nikiwa jela. Anasema. Hivyo nilichukua baiskeli na kwenda hadi katika kituo cha polisi na kumwambia afisa aliyekuwepo, tazama, nilichukua hiki. Mpango huo ulifanikiwa. Hayo yalikuwa makosa ya kwanza ya Toshio, akiyafanya akiwa na umri wa miaka 62. Lakini Japan inachukulia makosa hafifu kwa umuhimu mkubwa sana. Hivyo basi ilikuwa tosha kuhudumia kifungo cha mwaka mmoja jela. Akiwa na mwili mdogo na mwembamba, Toshio huwezi kumdhania kama ni mhalifu na hafanani kabisa na mtu aliyemtishia kisu mkewe. Lakini baada ya kuachiliwa alipohudumia kifungo chake cha kwanza, hiyo ndio hatua ya pili aliyochukua. Nilienda nikawatishia na kisu nikisubiri kwamba mmoja wao atawaita maafisa wa polisi. Mmoja wao aliwaita. Kwa ujumla Toshio ametumikia nusu ya miaka 8 iliyopita akiwa jela. Aliulizwa na waandishi wa habari iwapo wanapendelea kuwa jela. Na alieleza kuhusu ukosefu wa fedha na pensheni yake inaendelea kulipwa licha ya yeye kuwa jela. Sio eti napendelea, lakini najua nitaishi huko bure, anasema. Na ninapotoka najua kwamba kuna fedha nimewekewa. Hivyo basi sio uchungu. Toshio anawakilisha jamii inayoheshimu sana sheria, ambapo idadi kubwa ya uhalifu unatekelezwa na watu walio zaidi ya umri wa miaka 65. Ambapo idadi kubwa ya uhalifu unatekelezwa na watu walio zaidi ya umri wa miaka 65. Mwaka 1997, umri huu ulishirikisha takriban wafungwa 20. Lakini miaka 20 baadaye, takwimu hizo zilikuwa na kufikia mmoja kati ya wazee watano. Na kama Toshio alivyo, wengi wa wazee hao wahalifu hurejelea makosa yao. Kati ya wazee 2500 walio na zaidi ya umri wa miaka 65 waliopatikana na uhalifu na kufungwa mwaka 2016, zaidi ya theluthi moja ilikuwa na makosa matano hapo awali. Mfano mwingine ni Keiko, sio jina lake halisi. Ana umri wa miaka 70. Ana umbile dogo na aliyevaa nadhifu. Pia yeye anasema kuwa ni ufukara uliomsukuma kuchukua hatua hiyo. Sikuweza kuelewana na mume wangu, nilikuwa sina mahali pengine pa kuishi. Hivyo basi ilikuwa chaguo langu kuiba, anasema. Hata hivyo, wanawake walio na umri wa miaka 80 ambao hawawezi kutembea vizuri pia wanatekeleza uhalifu. Ni kwa sababu hawawezi kupata chakula na fedha. Waandishi wa habari walizungumza naye miezi kadhaa iliyopita. Lakini baadaye cha kushangaza waliambiwa amekamatwa tena.
Na sasa anatumikia kifungo kingine jela kwa kuiba katika duka. Wizi ni kitendo kikubwa cha uhalifu unaotekelezwa na wazee hao. Mara nyingi wao huiba chakula chenye thamani ya euro 20 katika duka wanalotembelea. Katika gazeti lililochapishwa mwaka 2016, liliwanukuu kwa kusema kwamba gharama ya kukodisha nyumba, chakula na afya huwaacha wakiwa na madeni makubwa iwapo hawana kipato kingine. Na hiyo ni kabla ya kulipia gesi na umeme na kununua nguo. Hapo zamani ilikuwa utamaduni kwa watoto kuwaangalia wazazi wao. Lakini ukosefu wa fursa za kiuchumi kumesababisha vijana kuondoka na kuwaacha wazazi wao kujiangalia. Wazee hao hawataki kuwa mzigo kwa watoto wao. Na wanahisi kwamba iwapo fedha wanazopata kutoka kwa serikali hazitoshi, basi wanaona kwamba njia pekee ya kuondolea mzigo wanao ni kwenda jela. Kurejelea makosa ni mojawapo ya njia za kurudi jela ambapo kuna vyakula mara tatu, hakuna madeni. Anasema, vile vile swala la wazee hao kujiua limeanza kuwa la kawaida. Ukiwa ni moja ya uamuzi mwingine ambao unawafanya kuhisi kwamba ni wakati wa kujiondoa duniani. Je, ushakutana na kisa kama hiki? Na nini maoni yako? Mimi naitwa Ananias Edgar.